Vituko ya wasanii bado inazidi kuendelea. Wasanii kila siku ili wafanye vizuri lazima wafanye waongee, lazima wafanye maskendo, lazima yani watake kuonekana ndio wakifanya kitu waendelee. So jana tulimuona Harmonize alikuwa ametangaza kwamba mpenzi wake ambaye tunamjua vizuri kwa jina la Kajala Masanja ni mjamzito, na pia Kajala mwenyewe alikuwa ameconfirm kwa kupost na kusema kwamba ako mjamzito. So imekuwa ni kama drama, ni kama video, kwa sababu watu wengi wamekuja kwa mitandao ya kijamii na kumuattack Harmonize na kumwambia awache kuzima story ya Anjella. So mtu kama Baba Levo amekuja na kusema kwamba hii ni aim yenye Harmonize ako nayo kujaribu kuzima mambo yake msanii ambaye anajaribu kutoka Konde Music mwenye ni Anjella, mwenye bado kesi yake inazidi kufuatiliwa na watu, kwa sababu Harmonize ni kama amekataa kumrelease hadi alipe kiwango fulani ya pesa yenye watu wengine wanasema ni shilingi bilioni 1. Na kusema ukweli, ukiangalia vizuri venye time yenye Anjella amekaa Konde Music na music yenye amefanya pale pamoja na kiwango ya pesa ambayo ametengeneza pale haiwezi karibia bilioni milioni 1, yani bilioni 1 ambayo Harmonize anajaribu kusema kwamba anamlipisha. So watu wamekuja na kumwattack. So Baba Levo hajaichukulia so easy, na Baba Levo ni mtu mwenye uwanga anyamazi, akiona jambo lazima atalizungumzia. So amekuja na kumwattack Harmonize na kusema awache kuzima suala la Anjella, aweke wazi na mruhusu Anjella atoke. After Anjella kutoka ndiye alete story za kujaribu kuzima issue yake. So ni jambo ambayo imewastua wengi sana, na sijui wewe unadhani aje, ni mimba ya kweli ama ni story tu wamejaribu kuform ili wazime hiyo sakata ya Anjella kutoka Konde Music Worldwide? Ni dropie kwenye comment section. Till the next time, Jack Blue Africa, please, please subscribe.